Kwa majina naitwa Eneza John Kajia, ni meneja msaidizi katika mgodi wa Mahina Gold Mining, na hapa tulipo ni eneo la mgodi wetu, na hili ni moja ya duara ambalo tunachimba madini ya dhahabu, na kama unavyoona kuna mashine tofauti tofauti ambazo zinawezesha urahisishaji wa uchukuaji wa madini ambayo tunayachimba chini ya ardhi, ikiwemo hiyo mashine ambayo tunaita winchi. Kawaida wanapokuwa wanafanya kazi kunakuwa na operator ambaye anakaa pale, anaweza kuwasiliana na watu walioko chini kwa kutumia lile bomba. Kwa hiyo kule wanapomaliza kuvunja na mzigo wa mawe ukapatikana chini, huwa wanawasiliana, wanafunga ile mifuko kule chini ambayo inakuwa imebeba oa yale mawe ya dhahabu, then ana switch yule operator, winchi inaanza kupandisha mzigo kuja juu, tayari kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine kama kupaki kwenye ma bags kama unavyoona pale. Nadhani tutapata muda wa kupita na kuona kwa ajili sasa ya taratibu zingine ambazo zimewekwa na serikali za ugawaji, kwamba leseni itachukua asilimia ngapi, shamba, mirabaha ya serikali pamoja na mtu binafsi ambaye amevuna madini yake.
Na hii iko chini kwenye mita ngapi au mizamo mingapi ambayo imeenda chini hapo?
Kawaida kwa mfano haya tulionayo ya huku upande wa huku yao yanafikia mita 150 mpaka 170.
Na usalama wa watu wanaokwenda chini
Usalama kawaida tunavyoenda lazima kuwe na idara ya mgodi, kuna watu wa usimamizi wa ukaguzi ambao huwa wanaenda chini na wachimbaji kwa ajili ya kwenda kusimamia kazi zinazofanyika kule chini. Na pia unaweza ukaona haya magogo yanayotumika kama foundation, hii yote ni kuweza kuzuia ardhi kujikata na kudhuru wale ambao wako kule chini, na ndio maana inavyoshauriwa na wataalamu wa madini, wanakuja wanaangalia hizo foundation. Kwa hiyo kila anavyozidi kuchimba ni lazima anunue haya magogo kwa ajili ya kutengeneza hiyo foundation, kuepuka ardhi kujikata na kudhuru watu wanaofanya kazi chini.
Kaskazini mpaka kanda ya Ziwa, kutoka mkoa wa Kilimanjaro mpaka Geita kuisaka dhahabu.
Na mpaka Geita. Ndio.
Nini kilichosababisha?
Nadhani ni upatikanaji wa fursa na uhuru ulioko katika nchi yetu, kwa sababu baada ya kuhitimu mafunzo katika chuo cha Moshi Cooperative University MOCU, nilivyohitimu pale nikatoka katika kutafuta ajira, nikabidi nisogee haya maeneo ya Geita, tukakutana na wenzetu ambao tukatengeneza hiki kikundi na tukaendelea na kazi.
Lakini kile ulichokisomea MoCU sicho ulichokutana nacho sasa hivi uraiani.
Ni tofauti.
Ulisomea nini na huku umekuja kukutana?
Kule tulisoma mambo ya management, lakini tulivyokuja huku sasa tukaanza kujifunza, kwa sababu maisha wanasema ukishamaliza shule ndio mwanzo wa kuanza kujifunza vitu vingine.
Unawaambia nini vijana ambao wamemaliza chuo kikuu na wanatembea na vyeti na kile wanachokisomea hawakutani nacho sasa katika maisha halisi?
Sawa, mi ninachoambia vijana ni kukamata fursa, ni kujaribu kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo mwisho wa siku vitakuja kukua na kuwaingizia kipato. Ni lazima kujaribu kwenye maisha, usikae nyumbani ukategemea vyeti. Lazima kwa kile ambacho wewe unahisi unakijua ama una passion nacho, jitahidi sana kuweza kujifunza, kukifuatilia na kufanya pia.
Na katika mwanzo, changamoto gani kubwa kabisa ambayo ulikabiliana nayo ambayo ulitamani kukatisha hata tamaa ukasema hii hapa hapana, sasa ngoja nikimbie dhahabu kwa?
Nadhani changamoto tuliyokutana nayo wakati tunaingia hapa, moja ya changamoto ni mgodi wetu kuwa na maji. Sasa unajua umetoka shule, huna vifaa, hatuna pampu, hatuna nini, kidogo ilikuwa ni ngumu kwa sababu unachimba mnakuta maji, ukikuta maji mnabidi msimame kazi kwa sababu ya kukosa vifaa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kidogo mwanzoni kilitutatiza sana sana sana.
Neno lako la mwisho kwa vijana ambao wako katika migodi na wanaopambana katika migodi.
Mimi nawaambia waendelee kupambana, madini ni utajiri. Tunashukuru Mungu kwa kutupa hizi rasilimali kama Watanzania. Kikubwa ni kuungana pamoja, tupambane kwa pamoja, tujenge nchi yetu kama vijana.